Mtazamaji wa Ikumbo TV, kama ndo unajiunga kwa mara ya kwanza, usiache kusubscribe, lakini pia kubonyeza kialama cha kengele ili kuwa wa kwanza kuwa unapata notification za video mbalimbali ambazo tunakuwa tunaweka katika channel yetu. Ni takribani mwaka mzima umepita hivi sasa tangu aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha Refresh pamoja na The Fresh Weekend vya Wasafi TV pamoja na Wasafi FM, namzungumzia Aaliyah, aache kusikika na kuonekana akihost vipindi hivyo kutoka Wasafi Media, nazungumzia Wasafi TV pamoja na Wasafi FM, ambapo wengi kati ya wale waliokuwa wakifuatilia vipindi hivyo wamekuwa na shauku ya kufahamu kwamba ni nini kinachoendelea kati ya mtangazaji huyo Aaliyah pamoja na uongozi wa Wasafi hadi kuacha kusikika kwa zaidi ya mwaka sasa. Ikumbo TV imejaribu kufuatilia kwa kina juu ya ishu nzima inayoendelea kumhusu mtangazaji huyo Aaliyah pamoja na vitu vyote vinavyomhusu katika kazi yake, na hususani tumekuja na majibu juu ya maswali mengi ambayo mashabiki walikuwa wanatamani wapate ufumbuzi juu ya Aaliyah. Cha kwanza alichokisema Aaliyah katika mahojiano tuliofanya naye ni kwamba hajaondoka Wasafi bado, na mpaka sasa bado ana mkataba na Wasafi Media, hivyo bado ni mfanyakazi halali wa Wasafi licha ya kutokuonekana katika TV na kusikika katika radio kama wengi ambavyo walitamani iwe. Lakini pia kitu kingine ambacho Aaliyah amekiweza kukizungumzia ni kuhusu ishu ya yeye kuhusishwa kuondoka Wasafi kisa kuwa na bifu na msanii Zuchu ambaye ni msanii katika record label ya WCB, kwamba amekanusha kauli hizo na amesema kwamba binafsi hana bifu na msanii Zuchu, hawezi kuwa na bifu na Zuchu na itokaa itokee yeye kuwa na bifu na msanii Zuchu. Alichoomba, ameomba radhi mashabiki zake ambao walikuwa wakihisi kwa namna nyingine labda amewatosa katika game, kwani anaamini kuna watu waliokuwa wakimfuatilia, hajawa ignore. Alichokisema ni kwamba bado yupo Wasafi na tutategemea kumwona kama ambavyo ilikuwa kabla, japo bado hajaweka muda specific ambao atarudi kwenye game. Hizi ni entertainment stories kutoka Tanzania 255, na mimi ni KP Ikumbo. Usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia kunifollow katika Instagram page yangu natumia KP_Ikumbo. Utakuwa umetisha kinoma noma.